Wakati wako wa kufutwa machozi umefika. Wakati wa kufutwa machozi umefika. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kukata nini? Hata kama unapitia kwenye mambo magumu ya namna gani, usikubali kufanya nini? Usikubali kukata tamaa, maana wakati wako wa kwenda kufutwa machozi umefika. Huenda mtu mwingine unatufuatia kwa njia ya Facebook, unatufuatia kwa njia ya YouTube, lakini kwenye hili somo la leo, wakati niko kwenye maombi, Mungu akanipa ujumbe akasema, sema na watu, wakati wao wa kufutwa machozi umefika. Huenda maisha yako hayaeleweki, haujui kwamba utaanzeje na utamalizeje, lakini Mungu wa mbinguni anaenda kuachilia njia. Haimaanishi labda una shida kwenye ndoa, ndoa yako haieleweki, kila siku ni magomvi, lakini Mungu wa mbinguni anaenda kufuta machozi, anaenda kuleta raha, anaenda kuondoa hiyo huzuni, anaenda kuondoa nini? Anaenda kuondoa nini? Huzuni. Mwingine ni biashara, mwingine nini? Biashara yako haifanyi nini? Haieleweki. Kila ukipanga mambo yapangiki, kila ukijaribu kusema hivi unaongeza mtaji, lakini hamna kinachoendelea. Lakini Mungu wa mbinguni leo anaenda kuonesha njia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba njia zako zilikuwa ngumu namna gani, lakini Mungu wa mbinguni anakwenda kukufuta machozi, anakwenda kukuhurumia. Maana anasema kwamba amesikia kilio cha watu. Kuna watu Mungu amesikia kilio chao. Sasa anashuka siku ya leo, anataka akafanye kitu kwenye maisha yako. Maana kwa Mungu hakuna umbali, hakuna nini? Hakuna umbali. Ambaye anafuatia yuko Dar es Salaam, wako nje nje, huko Kenya, huko Burundi, huko Mungu wa mbinguni hapo hapo ataenda kukugusa. Utashangaa ndoa yako inakwenda vizuri, utashangaa biashara yako inakwenda vizuri, utashangaa mtazamo wako unakwenda vizuri. Watoto wako wakati mwingine hawaeleweki, wa majirani tu ndio wanafaulu, wewe wako wafanya nini hawaeleweki. Unaongeza bidii, unampeleka tuisheni, lakini unashangaa kwamba hakuna kinachoendelea. Hebu sema kwamba watoto wangu wataeleweka. Mtu mmoja mwenye ufahamu hebu aseme tena, watoto wangu wataeleweka. Sema ile ndoa inaeleweka. Sema tena ile ndoa itaeleweka. Sema tena ile ndoa itaeleweka. Sema ninatangaza leo hii Bwana Yesu anakwenda kunihurumia. Hebu sema tena, nifute machozi Yesu. Sema Yesu nifute machozi. Sema Yesu nifute machozi. Sema Yesu nifute machozi. Kuna mwingine unaweza kuwa unadaiwa kodi ya nyumba. Unadaiwa nini? Unadaiwa nini? Ni kodi ya nyumba. Unawaza, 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 lakini upati majibu. Upati majibu. Jipige kifua mara tatu, sema leo jibu linapatikana.
Leo jibu linapatikana.
Rudia tena. Sema tena, leo jibu linapatikana. Sema tena, leo jibu linapatikana. Unajua si jambo la kwanza leo Mungu kuwahurumia wanadamu. Hapana. Sio jambo la nini? Kuna maombi ya mtu fulani yamemgusa Mungu, kwa hiyo Mungu wa mbinguni ameshusha huruma zake. Kwa hiyo kwa kupitia huyo mtu, kila mmoja hapa tutapata neema ya kuhurumiwa yale mambo ambayo yalikuwa hayaeleweki. Sema leo yataeleweka kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Sema yanaeleweka, yanaeleweka. Sema tena yanaeleweka, yanaeleweka. Sema yanaeleweka, yanaeleweka. Sema naenda kufutwa machozi. Unajua kuna machozi ya mwanadamu yako kama aina mbili. Kuna machozi yanayoonekana na yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Unaweza kuwa umekaa na mwenzako hapo, kumbe moyoni analia. Mmekaa na mwenzako kwenye basi, kumbe anafanya nini? Analia. Mmekaa kwenye sherehe, anacheka, lakini moyoni anafanya nini? Analia. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni anaondoa kilio cha ndani na cha nje. Sema leo kinaondoka. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukimwona mtu mzima analia, ukimwona mtu mzima anafanya nini? Analia, ujue kuna sababu. Hebu sema tena kuna sababu. Hebu sema tena kuna sababu. Mfano kwenye Biblia mama mmoja alilia, mume wake alikuwa ni mtumishi, alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini bahati mbaya akafa. Nini? Alivyokufa yule baba, basi yule mama alikuwa na watoto kama wawili, watoto kama nini? Wawili. Kilichotokea, yule baba alikufa, alikuwa na deni. Alikuwa na nini? Hebu sema tena deni.
Deni.
Alivyokuwa na deni, yule aliyokuwa anamdai akamwendea yule mama akasema, mama, Kwa sababu mume wako amekufa na deni, utanipa hao watoto wako, hao watoto wako watakuwa watumwa kwangu. Kwa nini? Yule mama lile jambo likamuumiza sana, ndipo akamwendea mtumishi wa Mungu Elisha, akasema mume wangu alikuwa nabii, lakini amekufa, ameniachia kwamba ameniacha na madeni, na ambaye anatudai amesema anataka achukue watoto wangu wawe wakawe watumwa, wakawe nini? Akamuuliza una nini? Akasema mimi sina kitu chochote, ila ninayo chupa ya nini? Ya mafuta. Ile chupa ya mafuta ndiyo ikaanza kuwa muujiza. Nataka nikwambie na wewe leo hapo, hicho kilio chako ndio Mungu anakigeuza kuwa muujiza wa kuja kukutendea jambo kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Hiyo huzuni yako uliyokuwa nayo, hiyo kukosa huko tabasamu huko ulikokosa huko, ndio chanzo cha Mungu kufanya nini? Kukuhurumia. Kwa sababu kwa leo hapa nikitazama naona tu binti yangu hapa ndio muda wote tu anacheka tu hapa, ndio muda wote anacheka tu. Lakini wengine wote, lakini hebu sema leo tutahurumiwa. Sema unapokea leo kicheko kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mpigie tena Mungu wako makofi. Hebu mpigie makofi yenye afya. Sema leo Yesu ananigusa. Sema tena leo Yesu ananigusa. Kwa hiyo ukamkuta mtu analia, viko vyanzo vingi. Viko vyanzo nini? Vingi. Hebu sema tena vyanzo vingi. Hebu sema tena vyanzo vingi vya kumfanya mtu afanye nini? Alie. Vyanzo vingine unaweza kukuta tu mtu anakuloga, anafanya nini? Anafanya nini? Kila kitu chako kinaharibika. Kila kitu kinafanya nini? Lakini ukishahurumiwa na Mungu, yule anayekuloga hawezi kukuloga wewe. Ndio kinachofanya nini? Kinachotokea. Yuko mtu anaweza kawa anafunga vyanzo vya furaha. Hebu sema vyanzo vya furaha. Wewe nisikilize mimi. Vyanzo vya furaha. Hebu sema tena vyanzo vya furaha. Anakutengenezea vyanzo vya huzuni. Lakini Yesu akikuhurumia, inaweza nikwambia kwamba wanajaribu kufunga, sema haifungiki kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana juzi hapa mimi nikapigiwa simu na ndugu yangu mmoja. Tunapendana sana. Tunapendana sana. Akawa ameniita. Bwana sasa naomba tuonane. Sasa basi jambo zuri, mimi kweli nikachukua hatua, kweli tukakutana naye, tukafanya nini? Tukakutana naye. Akaniambia bwana, unakumbuka kuna mara kadhaa bwana umeniambia bwana mke wangu sio mtu mzuri, na mara kadhaa umeona anataka alikuwa anafanya vitu fulani ambavyo sio vizuri, sio nini? Sio nini?
Sio vizuri.
Akasema bwana ile jambo bwana ameongea mwenyewe, ameongea nini?
Mwenyewe.
Ameongea nini? Ameongea mwenyewe. Akasema bwana ameniambia, anasema wewe bwana umeshindikana. Kaambia mimi? Akasema yeye bwana umeshindikana. Ameshaenda siku kwa waganga wanaofika siku kama watatu, amekuendea. Ila mganga wa mwisho amemwambia ukweli, anasema ukiendelea kupambana na wewe utakufa. Utafanya? Anasema yani yeye mwenyewe amesema, akasema yeye mwenyewe amesema hivi. Nikasema labda ukimuuliza sana sana kwamba anachopambana na mimi ni kitu gani sana sana? Anachopambana ni kitu gani sana? Anasema haiwezekani bwana. Wewe umekuja mjini tu hapa, yeye mwenyewe ndo amekupokea hapo na nini, afu wewe una maendeleo namna hii, alafu wewe nani, kwa nini wewe una maendeleo makubwa namna hii? Wewe una nini? Wewe na nini? Alikuwa anakupikia ugali kabisa, unakula, unafanya nini? Unakula, alafu wewe unanyanyuka. Unanyanyuka kasi na unanyanyuka kasi namna hii. Alafu nani yeye na nani mambo yake mbona haeleweki? Nimemwambia waje kwa Yesu huku ndio uzuri huko huko ndio uzuri nini? Ndio uzuri nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wako watu watahangaika nawe kukufanyia ubaya, kufanyia nini?
Ubaya.
Ila ni kitu moja hatari sana. Ukienda mahali popote usikubali ukasifiwa sana. Ukisifiwa sana wakati mwingine unaweza kujitengenezea maadui. Wakati niko pale nilikuwa nafanya vizuri kuwazidi watu wote. Sasa zile zilianza kuwasumbua. Sasa kufanya nini? Kwa hiyo hata hapa tu mtu akaanza kusifiwa sifiwa sana, wakati unaweza kumtengenezea maadui. Unaweza kumtengenezea nini? Unaweza kuanza kumtengenezea nini? Maadui. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwani wakati naenda anahangaika kule, kwani mimi tumekwenda naye? Lakini Mungu alinijulisha na nikamjua yule bwana, akasema huyu mtu naona kama anafanya hivi, anafanya sio vizuri. Ila sasa kwa sababu ni ndugu ya nani, ni ndugu nini? Siwezi nikampiga, siwezi nikafanya nini? Siwezi nikafanya nini?
Lakini hebu sema, hebu jipige kifua, sema sirogeki mimi. Hebu sema tena sirogeki mimi. Hebu sema tena sirogeki. Unaona sema yako na wasiwasi. Hebu ambaye wasiwasi hana wasiwasi kabisa, hebu aruke juu aseme mimi sirogeki.
Mimi sirogeki.
Ndio mwangalie, mwambie na wewe kweli. Hebu achukue. Mwambie na wewe kweli. Mwambie na wewe kweli. Mwambie na wewe kweli. Anasemaje? Chukua kamera yako, achukue hata kidogo. Mwambie na wewe kweli. Mwambie na wewe kweli. Aya, inatosha, inatosha. Na wewe kweli. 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 Sema hatulogeki. Sema vita si vya kwetu bali ni vya. Sema tena vita si vya kwetu bali ni vya Bwana. Tena mganga akamtishia akamwambia huyo ni mtu hatari. Ni mtu nini? Ni mtu nini? Ni mtu nini? Mimi nakwambia hata ukienda Nigeria ukachukua na uchawi sijui wa Ghana, ukachukua na Wahindi, ukachukua nini? Unajua Wahindi ndio wanaongoza kuwa na miungu, wanaongoza kwa nini? Ukaukusanya wote, ukaukusanya nini?
Wote.
Alafu mkasema mniangukie mimi, mnafanya nini? Mtagongana wenyewe tu vichwa, mtashangaa mmeumizana. Mnasema mfanya nini? Mtafanya nini? Ilikwenda Tanga pale siku tatu tu, mji wa Tanga ukatulia kabisa. Ukafanya nini? Ukafanya nini? Lakini kwa sababu gani? Tuna Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ameumba waganga, ambaye ameumba wachawi hawa wote. Yani nataka nikwambie kwamba Mungu yani yuko topu ya vyote. Vitu tunavyoviona viko baharini, yeye Mungu yuko nini? Yuko nini? Yuko nini? Hebu sema kwamba hatulogeki wala hatushindwi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana mimi hapa kanisani hamna mtu ambaye amekufa nani eti sijui alikuwa ameenda kujifungua, sijui mtoto amekufa. Hebu kama kuna mtu hapa nani tumekuwa naye hapa mtoto amekufa, anyoshe mkono juu. Yaani yuko pamoja na madhabahu, yuko pamoja na madhabahu kabisa, alafu madhabahu ikaacha kumtetea. Hebu anyoshe mkono juu. Ila ukibipu bipu ukifanya nini? Ukifanya nini? Mungu wangu hata kutetea. Kwa hili kusudi Mungu akutetee, lazima uwe connected na madhabahu. Walikusukula pepo mmoja alipiga mkono hapa akasema yule nani, huyu mke wa bwana hatajifungua. Amejifungua hajajifungua?
Ajifungua.
Tena hata hajasumbua madaktari. Hajasumbua nini?
Madaktari.
Hajasumbua nini? Mtu anaenda hospitali pale anakaa wiki. Lakini hamna mtu ambaye niko naye mimi hapa ameenda pale hospitalini akamaliza hata siku mbili.
Kweli.
Yaani ukienda pale panakucha asubuhi unabeba mtoto wako unaondoka. Bwana zungumza. Sio unasumbua majirani, wanapanga foleni, unapeleka tu chupa za chai, haujifungui tu. Unapeleka chupa za chai, haujifungui tu. Maana kile anakuambia panda ngazi, na nini? Unabaki tu unapanda nani? Unapanda na nini? Unapanda ngazi, unapanda nini? Unafanya nini? Ndani nikwambia kwamba hapa, hebu sema hapa wanazaa. Kiuchumi na kiroho, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunaendelea mbele, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Tulikuwa na mama mmoja hapa, mimba ina miezi 6 na miezi nini? Sita. Mtoto akapotea tumboni. Akapotea nini? Akaenda kwa sababu akapima, wakasema hamna, mama hauna mimba. Kwenye kadi wakiangalia ana mimba. Akaenda daraja mbili hapo, akamwambia mama, cheki hivi hamna. Pima ile mulika hamna. Mama anakuja ameweka mikono kichwani, anasema hivi nani? Nani mtoto amepotea. Amefanya nini? Amefanya nini? Nikamwambia unasema? Anasema mtoto amepotea. Sasa nishuhudie mwenyewe hapa. Sasa sema tu alikuwa hapo ningemsimamisha. Sema sasa yuko Morogoro. Yuko nini? Nikasema hivi, basi watakuwa hawajaona vizuri, mtoto yupo. Mtoto nini?
Yupo.
Mtoto nini? Nikamwombea hapa, nikamwambia kesho nenda. Amekwenda pale, wanabaki shangaa, huyu mtoto alijificha wapi jamani? Mbona yuko peupe, ni mtoto mkubwa kabisa anaonekana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tunaishi ulimwengu ambao una sayansi na teknolojia. Nataka nikwambie kwamba leo Mungu wa mbinguni aliyomhurumia karudisha yule mama mtoto tumboni, na wewe leo anaenda kukuhurumia kwa jina la Yesu. Yale mambo yaliyokuwa hayaeleweki yataeleweka kwa jina la Yesu Kristo aliye. Wale waliokudharau dharau, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu wa mbinguni anaingilia kati.
Sasa unajua kuna watu wanaweza wakasababisha mambo, alafu wakisababisha mambo, alafu wakakaa pembeni wakasema tutaona itakavyo nini. Kama kwenye Biblia wataka kumkomesha mama mmoja. Wataka kufanya nini? Wataka kumfanya nini? Walikuwa na uchumi mzuri mzuri, walikuwa na uchumi mzuri mzuri kidogo. Walipokuwa na uchumi mzuri mzuri, hata ukisoma pale kwenye Biblia unaona kwamba watu wengi wakaja. Unataka nikwambie kwamba familia ambayo ina uchumi mzuri kidogo hata watu wanafanya nini? Wanajitokezaga. Lakini nyingine wakati mwingine familia kama haiko uchumi mzuri, watu wanakuja alafu wanakuwa na maneno mengi. Wanakuwa nini? Bwana anasema huyu bwana hana ushirika na wenzake, hana ushirika na nani, hana ushirika na wenzake. Lakini kumbe wakati mwingine wanajaribu tu kufikiria, wanajaribu kufikiria kwamba nani patalika. Wanafanya nini? Wewe umesikia watu kwenye msiba watu kwa tajiri wanalalamika? Niambie mwenyewe. Umesikia hapo wanalalamika? Hawalalamiki. Ni kimya kimya nini? Ni nini? Siku ya kwanza ng'ombe imeanguka, siku ya pili ng'ombe imeanguka pale. Wamewapa na wengine na draft pale, wamewapa na nini hadi pale. Watu waondoke pale. Wafanye nini? Wafanye nini? Lakini tu ni mwali mweupe pale umeweka na zile binsi tu na nini? Watu watanungunika tu. Wafanye nini? Sasa huyu alikuwa na uchumi mzuri. Ili twende pamoja ni Luka sura ya 7. Tuanze mstari wa 11. Luka sura ya 7. Twende wote nini? Taratibu. Twende wote taratibu na tuelewe vizuri. Jambo la kwanza tunaona kwamba huyu mama alihurumiwa. Hebu sema tena, alihurumiwa.
Alihurumiwa.
Na tunaona kilichofanya akahurumiwa ni kile kilio chake ndio kikamfanya Yesu alikuwa na shughuli zake. Alikuwa na nini? Biblia haisemi kwamba alikuwa anaenda kule. Alikuwa anapita, yani anaenda kuna mahali anakwenda, yani wakati ana zile shughuli akaanza kusikia tu moyoni kwamba hebu elekea kwenye lango la Naini. Elekea kwenye nini? Anza kuelekea tu kwenye lango la Naini. Alafu wako wengine wanasema hivi, ataona hata mume wake ashakufa. Ataona, tuone nani, tuone sasa atakavyokuwa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hata ulimwengu wa leo yako mambo yanakupata wewe, wanasema tumemkomesha, wanasema tutaona itakavyokuwa, lakini sema kwamba Baba wa mbinguni leo amenihurumia, atafanya jambo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo hai. Nataka nikwambie hautakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo hai. Kama walivyosema kwamba hatutaweza, hatutaweza. Hebu sema tena, sisi tunaweza. Rudia tena, sema sisi tunaweza. Sema kama alivyohurumiwa yule mama, sema na mimi leo nahurumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo alipokuwa ni Luka 7 na mstari wa 11. Luka 7 na mstari wa 11. Kwa hiyo Yesu alipokuwa tena alikuwa na umati wa watu, watu nini? Anaelekeza. Alipokuwa anakwenda na watu tayari na kule ufalme mwingine ukaona kwamba hapo kuna jambo litatokea. Wakasema tumtoe haraka haraka tukamzike. Tumtoe haraka tukafanya nini? Tukafanya nini? Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakwenda akakutana nao mlangoni, ndio anamtoa. Ndio anafanya nini? Ndio anafanya nini? Anasema Yesu alipomtazama akamuonea huruma. Hebu sema tena, akamuonea huruma. Hebu sema tena kama una nani akili yako iko vizuri. Rudia tena.
Akamuonea huruma.
Akasema shusheni. Ukamwambia nini? Hebu twende tusome.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini.
Anasema baadaye kidogo akaenda mpaka mji mmoja uitwae Naini.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Wanafunzi wake walifuatana naye
pamoja na mkutano mkubwa.
Pamoja na mkutano mkubwa.
Na alipokaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la mji,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje.
Palikuwa na maiti inachukuliwa nje.
Ni mwana pekee wa mamaye.
Ni mama mwana pekee wa mamaye Ambaye ni mjane.
ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Na watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye.
Bwana alipomwona,
Bwana alipomwona Alimwonea huruma.
alimwonea huruma.
Hebu sema Bwana alipomwona alimwonea huruma. Na mimi leo aliponiona hiki kilio cha moyoni na cha mwilini amenionea huruma. Hiyo habari ya kuumwaumwa imekwisha. Yesu amekuonea nini? Huruma. Hiyo habari unakula kwa shida, sema amenionea huruma. Kuanzia leo na kutenganisha na vimafuta tu vidogo vidogo, na kutenganisha kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kuwa na lita 5 mafuta ya kula na kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kuwa na stoko ya unga kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kuwa na stoko ya mchele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunakataa. Yes, Nini, sio kila siku tu katoto mpaka unakasumbua kweli kweli. Asubuhi umekatuma kaleta mafuta taa 200, akaja kaa sawa ile kidogo hivi, unasema nenda kaleta mafuta ya kula 500, mafuta ya kula nini? Yaani katoto kana nani mpaka inafika jioni kametoka jasho kweli kweli, kamemaliza mwendo kwenda dukani. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Hebu sema kuanzia leo najitenganisha na vitu vidogo vidogo, vikae mbali na mimi, sio saizi yangu. Rudia tena.
Kuanzia leo najitenganisha na vitu vidogo vidogo, sio saizi.
Rudia tena.
Kuanzia leo najitenganisha vidogo vidogo, sio.
Sema navikataa, navikataa, navikataa kwa jina la Yesu. Rudia tena. Rudia tena. Sema kuanzia leo wewe chupa ya soda ni kwa ajili ya soda, sio kununulia mafuta ya kula. Na kukataa kuanzia leo.
Kwa ajili ya soda, sio mafuta.
Mpaka mnawapa shida kule viwandani kufanya nini? Mnawapa nini? Wakati mwingine wale jamaa kwenye kreti wanaangalia kama una mafuta, wakati mwingine hawachukui. Wafanya nini? Wafanya nini? Wafanya nini? Hebu sema Baba wa mbinguni nibariki. Sema tena nibariki. Kama ulivyomuonea huruma huyu mama. Sema na mimi leo naonewa huruma kwa jina la Yesu Kristo. Jipigie makofi. Vitu vingine usivyovichukia, usipofanya nini? Usipolia kutoka huko ndani ya moyo, yaani ukasema sivitaki, vitakung'ang'ania mpaka unaenda kaburini. Unakwenda nini? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Hebu sema kuanzia leo nakataa kula kwa shida. Rudia tena.
Kuanzia leo nakataa kula kwa shida.
Rudia tena.
Kuanzia leo nakataa kula kwa shida.
Sio unakula mpaka unatoka jasho unasema leo nimejitahidi. Umefanya nini? Umefanya nini? Umefanya nini? Mungu akakupa upendeleo. Ukawe na chakula cha kutosha.
Amen.
Utaanza kuona hata na wageni wanakutembelea.
Amen.
Utaanza kuona hata wageni wanafanya nini? Wanafunga safari kutoka nchi ya mbali kule, wanakuja kukutembelea. Maana pana chakula tele. Mungu hawezi akakuletea wageni alafu aje kukutesa. Utapata wageni hao mbea mbea, tutaanza kusema watu tu. Lakini utapata wageni wa maana. Utapata nini? Utapata nini? Lakini sema leo. Leo. Sema tena leo. Leo. Sema tena leo. Leo. Nahurumiwa. Pigie Mungu wako makofi. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale wakakutana na yule mama mjane, na maana tayari adui wa watu walikuwa wanasema tutaona sasa tutafanya nini? Mume wake amekufa na huyu kijana amefanya nini? Amekufa. Kwa akasema kwisha habari yake. Kwisha nini? Wako watu wanaona ule mtaji umeyumba yumba, wanasema kwisha nini? Kwisha nini? Mwambie Bwana haijakwisha. Ninaye Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye anaweza. Sema tena, Mungu wangu anaweza. Sema Mungu wangu ni mwaminifu. Sema kama Yesu alivyomhurumia, sema na mimi leo nimehurumiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema rudia tena, sema na mimi leo nimehurumiwa. Sema na mimi leo nimehurumiwa. Sema hatua zangu zinakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema hatua zangu zinakwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa hizo roho za kutaabishwa taabishwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema najitenganisha nazo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Muulize mwenzako. Hivi kwa nini wenzako waweze alafu kwa nini usiweze? Muulize. Sema hata kama umerogwa leo Yesu anakuhurumia hapa, hautarogwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena hautarogwa tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa wale wa Bwana walikuwa wanamkimbiza kwenda kufanya nini? Kumzika. Mpango, mtazamo wa wanadamu ni kwenda kufanya nini? Mpango wa Yesu ni kumrudisha. Mpango wa wanadamu wewe ni kukuona huko vile vile, lakini mpango wa Yesu ni kuona wewe umestawi huko juu sana. Wewe ndio maana nasema utapaa juu kama tai. Pokea neema nayo kupaa juu kama tai. Pokea neema ya kila utakaloligusa lianze kuendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mpango wa Mungu, kuna mpango wa shetani. Mpango wa shetani ni kutaka wewe kuona unalia, lakini mpango wa Mungu ni kutaka kukuona unafurahi. Nataka nikwambie hata wamekushambulia na maneno, wamekushindilia kama pamba mdomoni, lakini nataka nikwambie Bwana anazitoa na unatembea kifua mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu wanajua kuongea bwana. Wakiongea mpaka unatamani mahali pa kujificha, nasema hajifichi mtu hapa. Maana yuko Yesu ambaye anataka niendelee kustawi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa wakajitokeza watu pale wakasema sasa huyu nani huyu bwana, huyu mama, hii habari yake imekwisha, mama anamfariji tu, mama usilie. Wengine chap chap wakaingia wakamkamua, wakafanya nini? Wakamnani walikuwa sina ule ukanda si unafahamu?
Kwamba wakamshika mtoto wakamkamua, walikuwa wameshamkamua kabisa. Walikuwa wameshafanya nini? Wameshafanya nini? Wameshamkamua kabisa. Kamua kabisa, alafu wamweka kwenye leso, ndo wanatoka. Wanatoka, wanaambia nani? Waambia bwana nani, naambia nani shusheni. Anasema bwana hiyo habari yake imekwisha, anambia shusha. Fanya nini? Wewe unafikiri mambo, anasema mambo mengine angeandikwa Biblia isingetosha. Ya, lakini wale watu walianza lazima palikuwa pana ubishani. Wasema tayari tumeshamuandaa huyu. Haruhusiwi mtu wote kumuona, haruhusiwi mtu kufanya nini. Nimewaambia shusha. Wenyewe wanasema kwamba tumeshamuandaa tayari tunaenda kufanya nini? Habari yake imekwisha. Akasema shusha. Walipoliweka chini lile pale, akamwambia kijana amka. Yule kijana akafanya nini? Akaamka. Wengine pale wakakimbia mbio, wengine wakabaki wanashangaa. Ndio huyo Mungu ambaye anakuletea habari zake. Nataka nikwambie huenda naye maisha yako yamekufa, lakini leo yatafufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo yatafufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo yatafufuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimetangaza leo ukabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Machozi yakafutika kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakufuta machozi. Leo ukapata raha kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa, tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mpango wa Mungu, kuna mpango wa shetani. Hebu sema tena, kuna mpango wa Mungu na mpango wa shetani. Hebu sema tena huo mpango wa shetani. Sema vurugika, vurugika kwa jina la Yesu. Sema na uvuruga, na uvuruga. Na usambaratisha, na usambaratisha. Sema na uharibu, na uharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema aliyopanga biashara ife, sema haifi. Sema aliyopanga watoto wangu wawe mkia, sema wanakuwa vichwa. Sema aliyopanga maisha yangu yatakuwa ya shida, sema hayatakuwa ya shida kwa jina la Yesu Kristo. Sema haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Sema nimewatoa huko, sema njoo kwa jina la Yesu. Wewe unataka watoto wako wawe wazuri, wengine wanataka watoto wako wawe wabaya. Wewe unataka watoto wako wawe ni watu wakubwa, mwingine anataka watoto wako wawe ni madhaifu. Hebu sema mimi sina watoto dhaifu kwa jina la Yesu. Mpe Mungu wako makofi. Sema mimi sina watoto dhaifu. Sema Yesu amenihurumia. Sema tena Yesu amenihurumia. Sema tena Yesu amenihurumia leo. Sema nimefutwa machozi. Sema halii mtu hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamfufua. Alipomfufua akamwambia mama, chukua mtoto wako. Pokea baraka za Mungu zikamiminike kwa jina la Yesu. Baraka za Mungu zikamiminike. Akasema chukua mtoto wako. Chukua. Chukua nini? Watu wakaanza akasema ametokea nabii mkuu. Ametokea? Akaanza ametokea nabii mkuu. Wengine wakasema huu sio utaratibu, sio ni? Sio utaratibu. Kila mmoja alisema nini? La kwake. Anasema nini? Anasema nini? Kwa hiyo ukianza kufuatilia mazungumzo, unaona kuna watu wengine hawakupenda sana yule mtoto afufuke. Wewe kafuatilia, soma vizuri. Hawakupenda yule mtoto fanya nini? Kwa hiyo wako watu wengi wanataka wewe uwe hivyo hivyo. Ndio maana nataka nikwambie, yani wewe hapo ulipo hapo unavyojipenda, hebu sema ninavyojipenda. Nikapata watu watano wananipenda kama ninavyojipenda mimi, hutakuwa na maisha hayo. Utakuwa nini? Utakuwa na nini? Utakuwa na nini? Muulize mwenzako, unajiwazia mabaya? Unasemaje? Sasa ukapata watu wanayekuwazia nini? Mema kama unavyojiwazia wewe. Nataka nikwambie hautakuwa na maisha ya namna hiyo. Ila shida ya watu ni wanafiki. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni wanafiki. Atakuchekea, atakutia moyo, lakini moyoni anasema hivi, huyo abakie hivi hivi.
Kweli.
Abakie nini?
Hivi hivi.
Abakie nini?
Vile vile.
Ndio maana unamkuta ndugu amemloga ndugu. Unamkuta nani mdogo mtu anataka kumtoa mwenzake kafara. Unakuta nani, tunaweza tukaona kwamba nani jambo tukio la kwanza ambalo lilikuwa la ajabu sana ambaye Adamu hakulitegemea ni Kaini kumuua Abili. Kumuua
ndugu yake.
Kwa nani? Akafanya nini? Akamuua. Tukio tena lingine tena la ajabu unakuja kuona tena kwa Yakobo. Watoto wa Yakobo wanapanga njama wamuue Yusufu. Wamuue nani? Wamuue nani? Wamuue nani? Yaani ndio maana nataka nikwambie wewe hapo isingekuwa huruma za Mungu. Huruma za nini? Yule angekuwa ameshakutoa kafara. Lakini kuna huruma za Mungu. Mungu wa mbinguni leo anakuhurumia, anataka kutoa kwenye maisha yako ya chini sasa, amekuokoa sasa. Anataka kutoa kwenye maisha ya chini, anataka kupeleka kwenye maisha ya juu. Sema mimi niko tayari ninakwenda. Sema tena ninakwenda. Ndio maana leo hapa nataka nikwambie kwamba watu wanalaumiana, mtu na dada wanalaumiana, mtu na mdogo mtu analaumiana. Mwambie mwenzako, wewe nyie wote mko vizuri kweli?
Bwana asifiwe sana. Mtadanganyana tu. Au wakati mwingine nani wana macho lakini anafanya nini? Ampigwa nini? Ampigwa nini? Amepigwa upofu. Kwani jamani hamna ndugu anamdhulumu ndugu mwenzake?
Wapo sana.
Ah. Anamdhulumu eh?
Kabisa.
Ndugu kabisa jamani.
Wa kutoka tumboni.
Eh. Ah. Hivi kuna ndugu anaweza kumloga ndugu yake kweli?
Na kumuua.
Na kumuua kabisa eh? Ah. Ndio maana kumbe kuna mwaka fulani hivi nani mdogo mtu alipata mchumba, mdogo mtu alipata nini? Alipata nini? Dada mtu alipigana, alimpiga mdogo wake kweli kweli, amempiga mdogo wake kweli kweli. Mpaka mimi ndo kaja nikaamua ule ugomvi, nikamwona. Namuuliza wewe kwa nini? Anasema yule mtu haeleweki kabisa, haeleweki kabisa. Alafu leo hii. Yaani ndo Mungu mambo ya ajabu kweli. Leo hii yule mtu anakaa pale. Anakaa pale, yaani kwa mtu alikuwa amempinga. Yaani ndio maana yaani mtu ukimdharau sana, Mungu anachokufanya
Atakuja kukuinua.
lazima tu utakuja upite kwenye miguu yake.
Kweli.
Kwa hiyo usihangaike na mtu, usihangaike na nini? Jipende wewe, jipende wewe kama anasema nani? Anasema mpende Mungu wako kama nini?
Nafsi yako.
Amen. Sasa kupata watu wale kupenda wewe kama nafsi yako, kama nini?
Nafsi yangu.
Kama nini?
Nafsi yangu.
Kama nini? Nafsi yako. Ndio maana juzi nilikuwa naona tathmini kwamba vifo vya wanaume kuua wanawake ukanda fulani fulani, sitaji ukanda fulani fulani umekisiri. Umefanya Umefanya nini?
Umekisiri.
Lakini chanzo hamna mtu anayekuja nakwambia mimi baadaye twende tu bana, mimi nitakuua. Nitafanya nini? Aje hivyo, aje hivyo, aje nini?
Aje hivyo.
Aje nini? Nataka ogopa sana mtu kwenye nani tu vifurushi vinakuwa vingi. Vifurushi vinakuwa nini?
Vingi.
Wakati mwingine utakuja kuvitapika, utakuja kufanya nini? Utakuja kufanya nini? Vifurushi na nani kama chupa za nani za soda zimetoka kuoshwa vile, vinajipangana tu, vinafanya nini? Vinafanya nini? Vinafanya nini? Atakuja kukutesa. Atakuja nini? Atakuja nini? Na shida ya watu wengi sana wanaangalia vifurushi. Hawataki kumwangalia Mungu. Hawataki kumwangalia nini? Ndio kesho na kesho kutwa unasikia unaitwa. Ukiitwa kule wanakuambia bana, wanakuambia hebu njoo. Kuna nini? Njoo. Unaenda kule unasema bwana nini? Mke wako bwana amemuua mke wake bwana. Amemuua nini? Alafu wewe ndo mtoto wako. Wewe ndo nini? Wewe ndo nini? Nimeona ni tena tukio limetokea tu hivi karibuni, ni ukanda fulani fulani hivi. Nani bwana mmoja amemnyonga mpenzi wake, amemnyonga nini? Hata walikuwa bado hawajaoana, mpenzi tena wapo chuoni tu, kamnyonga. Akafanya nini? Akafanya nini? Lakini nataka nikwambie kwamba leo hapa Mungu wa mbinguni anaenda kukuhurumia wewe na watoto wako, hakuna atakayenyongwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Wewe hapa Tanzania, wewe nje nchi, sema watastawi, hakuna atakaye nyongwa, hakuna atakaye kabwa, hakuna atakaye uawa. Sema huruma ya Mungu inapita kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu wa mbinguni hivi jamani, hivi kufufua alafu na kuzuia mtu asiuawe, kipi nani, kipi kirahisi? Sasa Mungu atashindwa kuzuia? Hebu mpigie Mungu wako makofi. Sema atazuia, atazuia. Sema watakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana amenituma akasema, amesema Bwana amesikia kilio chako, amesikia maombi yako, amesikia kilio kwa ajili ya biashara, amesikia kilio kwa ajili ya huyo mume, amesikia kilio kwa ajili ya huyo mtoto. Leo amesema anashuka yeye mwenyewe, atapita hapo yeye mwenyewe hapa, atakufuta hayo machozi, atapita yeye mwenyewe kwenye biashara, atapita yeye mwenyewe kwenye ndoa. Yule baba amekudanganya danganya imetosha, yeye mwenyewe Mungu atapita kule, ataenda kushughulika. Yule mke amekudanganya danganya imetosha, yeye mwenyewe atapita hapa. Kila kitu kitakuwa peupe. Sema kitakuwa peupe kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine tu amechukia hiyo sura yako, wewe kila siku tu unahangaika mikorogo tu, mtu ameharibu hata sura yako. Ameharibu nini? Hebu sema aliyeharibu sura yangu, Yesu amenihurumia, sura yangu inang'aa. Mwingine una wasiwasi, hivi kweli hivi kuna matuta matuta hivi usoni kweli hivi? Hivi kweli? Mwambie yuko Mungu ambaye anajua kupiga pasi bwana. Atapiga pasi hiyo sura bwana. Kama nguo yako ilivyonyoka, sema na sura yako itanyoka hivyo hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ongeze Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema tena mwaka wa kwetu. Sema tena mwaka wa kwetu. Sema yuko Yesu mtenda miujiza.
Sema leo anaenda kutenda kwenye maisha yangu. Sema leo anaenda kutenda kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Yesu akamfufua, akafanya nini? Akafanya nini? Akamfufua. Kwa hiyo nataka nikuoneshe tena katika ile kitabu cha Yohana ile sura ya 5 na mstari ukianzia wa 4. Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 ukaanzia ule mstari wa 4, utakutana na mama mmoja pale, naye ameteseka miaka 38. Kwa hiyo wewe leo usiangalie una muda gani kwenye hilo jambo. Usiangalie kwamba ukoje ukoje. Mimi nataka nikwambie kwamba atakwenda kukuhurumia yeye mwenyewe. Yeye nini? Yeye nini? Yeye mwenyewe. Sema tunafanikiwa. Sema tena tunafanikiwa. Sema amenihurumia. Sema nazaa. Sema nastawi. Sema naongezeka. Sema naongezeka. Sema na afya nzuri. Sema hatua zangu zinaendelea mbele. Sema amenihurumia, amenihurumia. Sema amenihurumia, amenihurumia. Mpigie tena Mungu makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amenihurumia tena amenihurumia. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo huyu mama alikuwa anaumwa, hebu sema tena alikuwa anaumwa. Sasa kulikuwa kuna mahali kuna birika. Ilikuwa inaitwa birika la Siloamu. Kile kipindi palikuwa hamna mtumishi wa Mungu wa kweli, nabii, hapakuwepo nabii, hapakuwepo nani? Hapakuwepo nabii yoyote, hapakuwepo nabii yoyote. Sasa ambapo hapakuwepo nabii yoyote, kilichotokea Mungu akawekea njia ya uponyaji. Njia nini? Ndio akawekea birika, sema akawekea birika. Sasa kwenye lile birika palikuwa kuna wakati malaika anakuja akitibua yale maji, mtu wa kwanza atakayeingia mle anapata kupona, anapata kufanya nini? Anapata uponyaji. Kwa hiyo sasa yule mama ndugu zake wakamwambia, bwana, hatuwezi tukakaa hapa siku zote, mimi hatujui. Palikuwa hamna siku maalum kwamba eti siku fulani atakuja. Mnakaa tu pale mnasubiria tu, mnakaa pale mnasubiria, mnaweza kushangaa akaja baada ya mwezi, baada ya nini? Ya mwezi akaingia pale, akiyatibua tu yale maji, basi mtu wa kwanza tu yale, mtu wa kwanza atakayeingia anapona. Anafanya nini? Yaani pale palikuwa mjanja kuwahi, mjanja kufanya nini? Mjanja kufanya nini? Mjanja kupata au kuwahi. Kwa hiyo sasa yule mama alipokuwa amekaa pale, kwa kila malaika akija akitibua tu hivi, anasema anapotaka kuna nini, mtu mwingine anatumbukia kule, anatumbukia. Ndio maana unapokutana na Yesu akasema mimi sina mtu, anamwambia mama, unataka kupona? Yaani alishachanganyikiwa, ameshaathirika, ameshafanya nini? Ameshaathirika kisaikolojia pale. Anamwambia mama, unataka kuwa mzima? Anasema mimi sina baba, sina mtu wa kuingia wa kuniingiza kwenye birika. Wakati malaika anakuja anatibua. Nataka nikwambie na wewe leo usiende na huo mtazamo, usiende na nini? Na usiende na huo mtazamo. Nataka nikwambie wewe leo tu nenda na mtazamo kwamba wakati wa kuhurumiwa umefika. Ni kwa njia gani wewe? Najua unatuonea wivu. Najua unatuonea wivu. Sema tunapaa juu. Sema tunapaa juu. Sema tunastawi. Sema tunastawi. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema mwaka ni wa kwetu. Sema ni mwaka ni wa kwetu, ni wa kwetu. Piga Mungu wako makofi tena. Msalamu. Sasa usianze maswali mengi. Usianze nini? Maswali mengi. Wewe nenda na neno moja unapoenda tu kwa Baba, umesema ni wakati wangu wa kunihurumia umefika. Nataka kutoka kwenye nani. Usianze maelezo mengi. Sijui nisingekuwa na mdai yule. Sijui nisingekuwa yule mchawi yule. Yeye aliyokuhurumia ndio atajua atakavyoshughulika na yule. Ndio atajua atakavyoshughulika na nini? Atakavyoshughulika na nini? Na yule. Kwa hiyo pale aliposema kwamba sina mtu wa kuniweka birikani, akasema mama, nimekwambia unataka kuwa mzima. Sikiliza swali alafu angalia utajibuje. Sikiliza nini? Sikiliza nini? Swali. Alafu angalia utafanya nini? Utajibuje? Bwana Yesu sana. Wengi leo wamekuwa maskini, wamekuwa nini? Wamekuwa nini? Maskini kwa sababu ya kuto kumsikiliza nani? Mungu. Hebu sema tena, kuto kumsikiliza Mungu. Ndio maana mimi kuna siku moja nilikuwa nyumbani tu nikasikia niende kanisani kuomba. Kwa nini? Akati naendelea kuomba, nikasikia sauti inaniambia kwamba mtu fulani anataka kujiua, anataka kufanya nini? Anataka kujiua. Nikauliza, nikasema unasema? Nikasema anataka kujiua, anataka kufanya nini? Kujiua. Pale pale sasa mimi najua Mungu sana sema na nasimami sibahatishi. Nikamtuma mtu. Ilikuwa muda kama saa moja moja usiku. Nikamtuma mtu nikamwambia hebu nenda mahali fulani.
Kamuite fulani aje hapo kanisani, aje nini? Kaja. Basi akaenda akamuita kweli, akaja pale. Nikamwambia Mungu ananisemesha nataka kujiua. Akaanza kulia, akaanza kufanya nini? Nikamwambia usilie, jibu swali. Kwa nini unataka kujiua? Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Ndo akaanza kusema sijui mimi nani, sijui kakangu, sijui kwa maisha mambo yaka. Nikamwambia Mungu ameniambia usijiue, ana kazi na wewe, ana kazi na Ana kazi na nini?
Na wewe.
Ana kazi na nini? Na wewe. Basi yule nikamwombea pale, nikafanya nini? Nikamwombea. Baada kama ya wiki akaenda kuniletea suti, akaenda kuniletea Akaenda kuniletea Sasa je, angejua ningepata ile suti?
Suti. Suti.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo mimi naamini Mungu anasema, Mungu anafanya nini? Kwa hiyo ninapokuletea hii habari mimi sibahatishi, uwe sijui Kenya, uwe sijui hapa Tanzania, sijui wapi, lakini umeisikia sauti Mungu pale pale anakuhurumia. Utaanza kuona mambo yanakuwa mepesi, yamenyoka namna hii. Yalikuwa yaeleweke, yataeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Tunamtumikia Mungu aliyekufia pale msalabani, aliyeumba mbingu na nchi, ndio ambaye anakuletea habari zako kwa jina la Yesu Kristo. Wameenda pale kwenye biashara yako pale, wakakaa pale, wakavua nguo, wakaanza kusweta na makalio hivi namna hii. Nataka nikwambie yatawawasha mpaka watakuja kuomba msamaha kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna watu ajabu kweli, anavua nguo zote ajali, anafanya nini? Anaanza kusweta, anaanza kufanya nini? Sema awe amesweta awe amefanya nini? Sema yatamuwasha yale makalio mpaka atarudi hapa, atakuja kusalenda kwa Mungu anayemtumikia. Sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka aliyozunguka nyumba yako, biashara yako, amezunguka akiwa uchi. Leo ninatamka tunamweka bakora za Yesu kwa jina la Yesu. Kule kule anazo bakora kwa jina la Yesu, aje asalende kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire! Watu wapuzi eti. Alafu nani yuko uchi, yuko nini? Alafu yuko peku, yuko nini? Yuko nini? Mpaka anatoka na machozi. Anatoka nini? Asema asifanikiwe, asifanikiwe. Hata ikiwezekana asubuhi asiamke. Ikifika asubuhi hadi wewe ni mzito we. Nini? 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 Yeye ni mzito. Usingizi hata hamna, kuamka hutaki, lakini kumbe mwenzako alikuwa anazunguka nini? Nini nini? Hebu sema Bwana Yesu. Wewe umesema. Wewe umesema. Ni jiwe kula pembeni litakayemwangukia litamsagasaga tikitiki. Litamsagasaga tikitiki. Sema leo hii aliyozunguka nyumba yangu, aliyozunguka watoto wangu akiwa uchi, akinena maneno mabaya, akinena maneno mabaya juu ya ile kampuni, juu ya ile biashara, juu ya ile kazi, juu ya ile elimu, ninatamka limwangukie, limponde ponde kwa jina la Yesu. Limwangukie, limponde ponde kwa jina la Yesu. Limponde ponde kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema wamesambaratika. Sema wametuachia. Sema wametuachia. Anayezunguka anasema umwe na ugonjwa wa moyo, sema umwe mtu. Anayeleta sukari, sema impati mtu hapa. Sema we jini sukari hauniwezi mimi. Sema aliyotumwa alete pressure, sema hiyo pressure irudi huko. Aliyotumwa alete laana, sema imrudie yeye. Aliyotengeneza mabaya, sema nayarudisha, nayarudisha. Sema nayarudisha, nayarudisha. Sema nayarudisha, nayarudisha. Sema fire. Unajua Bwana anayekuelezea habari zake, yeye hahitaji sijui mwaka mzima kukuinua wewe. Yeye anahitaji tu sekunde afanye kitu kwenye maisha yako. Naye kuelezea habari za huyu Yesu, yeye hahitaji kufunga na kuomba. Yeye anahitaji tu aseme neno, akuhurumie, kila kitu kibadilike kwenye maisha yako. Sema asante Yesu, umenihurumia. Sema umebadilisha historia ya maisha yangu. Kwa alipomkuta yule mama amekaa amelala pale kwenye godoro lake, Yesu alipoona kwamba anamwambia yule mama haeleweki, afanye nini? Afanye nini? Kila akimwambia mama haeleweki, akamwambia mama, jitwishe godoro lako uondoke. Anasema mara ghafla yule mama akawa mzima. Akawa nini? Akawa nini? Alipokuwa yule mama mzima, yule mama kweli akajitwika godoro, akajitwika nini? Sasa wale ambao walikuwa wataki apone, walipokutana naye ikatokea balaa nyingine. Akamwambia mama, aliyokuambia ubebe godoro siku ya Sabato ni nani? Akasema ni yule mtu aliyoniambia kwamba nibebe godoro ndio aliyoniambia nibebe leo siku ya Sabato. Ikaanza shida.
Wakasema huyo mtu ni nani? Biblia inakwambia maana hata yule mama mwenyewe hata hakumjua yule mtu ni nani. Hakumjua. Ila tayari watu wameanza kuleta nongo. Wameanza kuleta nini? Wameanza kuleta nini? Kwa hiyo kumbe kuna watu ambao wanafuatilia ili wewe uwe nini? Vile vile. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona kaamani kidogo, alafu habari ya kulia ikaja tena ghafla ukaanza kulia tena. Ukaanza kufanya nini? Kwa hiyo ndio maana wameangalia, huyu anataka kufurahi, anataka kufanya nini? Wanakuletea mazingira kufanya nini? Ya kulia. Hebu sema tena mazingira ya kulia. Hebu sema tena mazingira ya kulia. Sema alimu. Rudia tena, sema alimu. Hebu sema tena alimu. Kwa hiyo kuanzia leo usidharau wazo lolote. Usidharau nini? Usidharau nini? Usidharau nini? Wazo lolote. Usidharau. Mungu ana njia nyingi za kusema na watu. Za kusema nini? Za kusema nini? Za kusema nini? Na watu. Ziko njia nyingi. Ndio maana usidharau ndoto, usidharau nini? Usidharau nini? Usidharau ndoto. Jifunze hata kwa kupitia Mungu anasema hata kwa kupitia ndoto, usidharau. Ni Mungu anaweza kawa anasema na wewe, lakini wanayetutakia mabaya ni wengi kuliko wanavyofikiria. Kuliko wanavyofanya nini? Tena wakati mwingine na wengine unawasimulia mipango yako. Nataka nikwambie njia nyingine rahisi ya kufanikiwa pasipokuwa na nani na vizuizi vingi ni kutokuwa mlopokaji. Kwa nini? Kwa nini? Mume wako amekununulia tu nywele za bandia, unaenda kutangaza. Kumbe mwenzako miaka yote hajainunuliwa. Hajafanya nini? Hii nani, mbona ile ni nzuri sana nini? Nasema ni kapeni amenipa. Sema ni mimi nanunua mimi. Utaanza kuleta shida. Anasema kumbe kapeni ni mume mzuri. Kumbe hata kwake ni mzuri ila amheshimu. Ila afanye nini? Afanye nini? Kitu chochote ukikitunza kinakuwa cha thamani. Kinakuwa cha nini? Kinakuwa cha nini? Hata hiyo sura hiyo. Kuna jinsi ukiweka inaweza kisitamanike. Si ni kweli? Sione hapo ilivyo imewekewa gharama gharama, imekuwa nini? Mpaka wengine wamejipiga hadi na parachichi. Piga nini? Piga na nini? Usione inateleza tu hivyo. Ni Yesu. Lakini sasa kuna eneo la Yesu afu kuna eneo la kwako. Kuna eneo la nini? Usioge alafu useme Yesu ashughulike. Pale sasa. Usipake mafuta, usipake nini? Usipake nini? Mafuta. Bwana Yesu sana. Hebu jipigie tena makofi, sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunang'aa, tunang'aa. Sema tena tunang'aa, tunang'aa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapendeza, tunapendeza. Sema watatushangaa kwa jina la Yesu. Sema tena watatushangaa kwa jina la Yesu Kristo hai. Tayari watu ikaanza shida, amebeba godoro siku gani? Siku ya Sabato. Anza nini? Lakini usikumbuke mama ameteseka miaka mingapi? 38. Kwa hiyo kuna watu hawaoni uchungu wa maisha ya mateso, unasingiziwa kila siku. Wenyewe hawaoni huo uchungu, hawaoni nini? Hawaoni nini? Hawaoni huo uchungu. Ukitoka tu hapo kidogo wanaanza shida nyingine. Wanaanza shida kwanza nini? Kwa nini umeamua kuacha dini, umeamua kumfuata Yesu? Kwa nini? Lakini hawajui kwamba wakati huko kule mtoto alikuwa anaumwa, alikuwa eleweki. Wakati huko kule ulikuwa unaumwa kichwa mfululizo. Wakati huko kule, wakati mwingine hata upende, lakini unashangaa umekunywa gongo. Umekunywa nini? Umekunywa nini? Lakini leo umekutana na Yesu, umekutana na nini? Umekutana na nini? Usikii kiu tena ya gongo, usikii nini? Alafu mtu tayari anapambana sema, kwa nini umeamua kuokoka? Inakuwa nongo, inakuwa nini? Kwa hiyo ulipokuwa kwenye maisha ya nani, wenyewe walikuwa wanasikia raha. Walikuwa wanasikia nini? Walikuwa wanasikia nini? Wanasikia nini? Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo maisha ya mateso ya kilio, sema nayakataa kwa jina la Yesu. Sema nayakataa tena kwa jina la Yesu. Sema nayakataa tena kwa jina la Yesu. Sema nimeharibu hiyo mipango yao. Sema haitasimama. Sema haitafanya kazi. Sema naisambaratisha. Sema naiteketeza. Sema naivunja vunja. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema naikatakata. Sema fire kwa jina la Yesu. Sema tunafanikiwa. Sema leo tunafanikiwa. Kwa hiyo watu wakaanza kumletea nini shida. Yule mama akasema mimi sijui, yeye akang'ang'ana na nini na godoro lake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe leo nini? Ng'ang'ana. Fanya nini?
Nini? Fanya nini? Nataka nikwambie kwamba hivi sasa yani hapa nataka kwamba ni wakati wa wewe mwenyewe kusimama. Kwa nini? Wewe mambo ya kamera yako, wewe nisikilize mimi, mimi ndo na material ya kukupa. Ndio material nini? Ndio material nini? Ya kukupa. Au uko wewe wachio. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yetu yanaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Yule mama alipona kupona. Kwa hiyo kumbe Yesu sio Mungu. Sio nini? Mtoto yule mama alifufuka au hakufufuka? Kwa hiyo kumbe Yesu sio Mungu. Bwana Yesu sana. Wangapi wanaamini hata wewe maisha yako yanaweza kufufuka leo? Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha maisha yako? Sema leo leo nataka yabadilike. Sema leo leo nataka yabadilike. Kuna baraka zinatakiwa zije zitoke mahali fulani tu, lakini yuko adui alikuwa amefanya nini? Amekuzika wewe usionekane, wanakutafuta wakuoni. Sema leo nafufuka. Sema leo nafufuka. Sema leo nafufuka. Sema leo nafufuka. Aliyochinja mbuzi akabeba damu akaenda kumwaga kwenye biashara yangu, akasema naifunga hii biashara. Sema leo atakutana na balaa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo atakutana na moto kwa jina la Yesu Kristo. Sema aliyotengeneza mabaya, sema mabaya yampate, yampate. Sema yampate, yampate. Sema yampate, yampate. Sema tena fire. Sema wanakauka, wanakauka. Sema Bwana Yesu, kama ulivyokosa matunda kwenye ule mti ukaulaani nao ukakauka, sema leo wamekauka. Sema leo wamekauka kwa jina. Sema leo wamekauka kwa jina la Yesu. Sema tunashinda. Haimaanishi ni miaka 38, haimaanishi ni miaka 10, haimaanishi ni miaka 20, haimaanishi ni miaka 5. Umekaa kwenye ndoa ya mateso, umekaa kwenye maisha ya maskini, umekaa kwenye maisha yasiyokuwa na dira. Mungu wa mbinguni leo hapa ataenda kuingilia kati, ataenda kukutoa hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwenye hilo shimo, sema natoka kwenye hilo shimo. Umekutana na yule baba eleweki eleweki, sema nimemchagua huyu Mungu, sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Huenda kwenu hawafaulu, hawafanyi nini? Hawafaulu. Sema hao walio nyuma hapa mimi nawashika mkono. Sema wanafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Sema wanapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema wanasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema Yesu ni wa huruma. Sema leo ameenda kunihurumia kwa jina la Yesu Kristo. Alivyomhurumia yule mwana mpotevu, sema na mimi leo ananihurumia, hata kama niko kwenye shimo, hata kama niko kwenye mateso. Sema leo hii, sema ananihurumia, sema ananihurumia. Sema baraka zangu zinakuja kwa jina la Yesu. Sema hizo zinakuja. Sema tena hizo zinakuja. Sema milango yangu imefunguka. Sema milango yangu imefunguka. Milango yako na ikafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Ukapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Milango ya baraka ikafunguka kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kufanya mambo makubwa, maana Mungu hajaisema uongo. Hajaisema nini? Hajaisema nini? Hajaisema nini? Na hautakufa leo wala hautakufa kesho. Lazima ufanikiwe. Sema sifi. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Sema sifi kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninatoka kwenye kila gereza. Ninatoka kwenye kila gereza. Ninatoka kwenye kila gereza. Sema ninatoka kwenye kila mashimo. Sema ninatoka huko kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele kwa jina la Yesu. Sema hakuna atakayenirudisha nyuma. Sema hakuna atakayenirudisha nyuma. Sema hakuna atakayenirudisha nyuma. Sema ninasonga mbele na ninaendelea mbele. Sema vikwazo vyote vimetoweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema vimetoweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema na hatua zangu zitaendelea mbele. Sema sirudishwi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kila hizo laana ambazo zimesimamishwa kwenye maisha yangu, sema nazikataa, nazikataa kwa jina la Yesu. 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 Sema nazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima tustawi. Sema lazima tustawi. Sema tena lazima tustawi. Hebu nisomee mstari wa 5. 5 hiyo Yohana, hiyo mstari Waebrania sura ya 5 na mstari wa 5. Soma.
Na hapa
Palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mama anajitetea, ana mtu wa kumweka wapi? Wakati maji yamefanya nini? Yametibuliwa. Lakini Yesu akamwambia jitwike nini? Afanye nini? Aende. Sasa huyo Yesu aliyofanya hilo jambo hawezi kushinda kwako. Aliyomhurumia Bartimayo kipofu, tena alikuwa anapita, alikuwa anafanya nini? Lakini yule Bartimayo akang'ang'ana, akafanya nini? Akafanya nini? Akang'ang'ana. Alipong'ang'ana kuita Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba ufanye nini? Yesu akamsikia. Hata kwako ashinde kukusikia, ashinde kukusaidia. Mungu ameona hali ambayo unaipitia, ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako, atakwenda kukusaidia, utakwenda kuvuka na wala hutalingana na watu wengine. Utalingana nini? Utalingana na watu wengine, wewe utakuwa mtu wa tofauti. Sema tena mimi nastawi. Sema tena mimi nastawi na ninafanikiwa kwa jina la Yesu. Na ninashinda, ninashinda kwa jina la Yesu. Na ninapiga hatua, ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema na maisha yangu yanabadilika. Sema tena na maisha yangu yanabadilika. Kwa hiyo mama ile siku ya Sabato akabeba nini? Akaondoka zake. Sema na mimi leo naondoka kwenye mateso na kwenye mashida, naondoka kwa jina la Yesu. Sema naondoka kwa jina la Yesu Kristo. Naondoka kwenye kile hilo gereza, kwenye kile hicho kifungo. Sema ninatoka kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena najitenganisha na hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sana. Tunaona alimhurumia yule mwana mpotevu. Hebu sema tena mwana mpotevu ambaye alichukua ulisi akaenda kutumia kwa anasa. Akaenda kutumia kwa nini? Kwenda kutumia kwa anasa. Lakini tunaona Mungu wa mbinguni akafanya nini? Akamhurumia baada ya kuona kwamba yuko kwenye nchi ya utumwa. Amekaa kwenye ile nchi ya utumwa kule anateseka, akaanza kulisha, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja, akampeleka kwanza kuwa mtumwa, kwanza kulisha nguruwe, kulisha nini? Ilifika mahali yule ambaye anamtumikia mpe hata chakula, akatamani kwanza kula pamoja na nguruwe, kula pamoja na nini? Kula pamoja na nguruwe. Lakini akasema hivi kwamba kuna watumishi wangapi kwa baba yangu kule wanakula na kusaza. Kwa hiyo kumbe kwa Mungu tunayemtumikia kuna kila kitu. Hebu sema kwa Mungu wangu kuna kila kitu. Sema tena kwa Mungu tunayemtumikia, sema kuna kila kitu. Sema tena kuna kila kitu.
Kuna kila kitu.
Sema wanakula na kusaza.
Wanakula na kusaza.
Sema na mimi hapa nitafanikiwa. Sema na mimi nitafanikiwa na hatua zangu zitaendelea mbele. Sema kila ubaya ulioandaliwa kwenye maisha yangu unasambaratika, unasambaratika. Ubaya wote walionitengenezea, sema unasambaratika, unasambaratika. Sema unasambaratika, unasambaratika. Sema unasambaratika, unasambaratika. Kuanzia leo nakataa roho ya utumwa, nakataa roho ya utumwa, maana kwa baba yangu kuna kila kitu, kuna kila kitu, kuna maziwa na asali, kuna baraka zote, kuna baraka zote, kuna baraka zote, kuna baraka zote. Leo ninatoka kwenye kilio, kwenye mateso, ninatoka huko kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu. Sema nimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema milango ya baraka inafunguka kwa jina la Yesu. Kila aina ya kifungo sema nimekikatakata, sema nimekikatakata, sema nimekikatakata, sema nimekikatakata, nimekisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua, sema napiga hatua, sema nakataa kila aina ya ushetani, sema nakataa kila aina ya uganga, sema nakataa hiyo mitego yao, kataa Kwa damu ya Yesu tunaikataa, kwa damu ya Yesu tunaikataa, kwa damu ya Yesu. Hizo nguvu zao zote, hizo tawala zao zote tunazikataa kwa jina la Yesu. Tunaangamiza sasa hiyo mipango yao yote, hizo nguvu zao zote tumezisambaratisha sasa, tumevunja vunja sasa hizo madhabahu zao, nazikatilia mbali, nazikatilia mbali, nazikatilia mbali, nazisambaratisha, nazikatakata kwa damu ya Yesu Kristo. Leo nimesimama kinyume na hizo falme zote za kuzimu, tunazisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe shetani ulioniweka kwenye gereza, iwe la magonjwa, iwe la umaskini, natoka huko, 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 natoka huko. Kuanzia leo najitenganisha na maisha ya utumwa, najitenganisha na maisha ya utumwa, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya kulishwa mavyakula, tunajitenganisha kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu amekwenda kutuhurumia, anatutoa leo kwenye kila machozi, kwenye kila kilio, anatuchomoa huko. Wewe shetani uliotumwa uweke watoto wa Mungu kwenye kila kilio, kwenye kila mateso, tunakataa hiyo nguvu, tunakataa hiyo nguvu, hicho kilio ninakataa kwa damu Yesu, ninakataa kwa damu Yesu. Hilo shimo uliloniweka ninakataa kwa damu Yesu. Hilo shimo la maneno, hilo shimo la uchawi, tunatoka huko, tunatoka, tunatoka huko, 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 kwenye kila magereza yao tunatoka huko kwa damu Yesu, tunatoka huko kwa damu Yesu, tunatoka huko kwa damu ya Yesu Kristo, tunatoka huko kwa damu Yesu, tunatoka huko kwa damu Yesu. Natoa kwa jina la Yesu, na watoa watoto wangu, naitoa hiyo nyumba, nalitoa hilo kanisa la Bwana, tunawatoa kwenye kila magereza. Haya choo kwa damu ya Yesu, haya choo kwa damu ya Yesu. Hiyo minyororo iliyowafunga leo ikatike katike, minyororo ya kichawi, minyororo ya umaskini, minyororo ya laana, tunaikatakata, tunaisambaratisha, tunaisambaratisha, mbali, tunaikatilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo minyororo imekatika kwa jina la Yesu. Sema imekatika katika. Sema natembea kifua mbele. Sema tena natembea kifua mbele. Sema hawatuwezi kwa jina la Yesu. Sema hawatuwezi kwa jina la Yesu. Sema tunashinda na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasonga mbele na zaidi ya kusonga mbele kwa jina la Yesu. Sema nimefutwa machozi yote. Sema ninatembea kifua mbele. Sema ninatembea kifua mbele. Wewe shetani, adui wa msalaba, sema hauna nafasi, sema hauna nafasi, sema hauna nafasi, hauna nafasi. Sema tena fire kwa jina la Yesu Kristo. Gonga na mwenzako hapo, mwambie kwa Yesu kuna raha Bwana. Mwambie tena kwa Yesu kuna furaha Bwana. Mwambie kwa Yesu kuna kila kitu Bwana. Mwambie kwa Yesu kuna kushinda Bwana. Sema leo nimefutwa machozi. Sema sio yule tena. Sema tena sio yule tena. Sema tena sio yule tena. Sema hatua zangu zinaendelea mbele. Pigie tena Mungu wako makofi. Sema ni wakati wangu. Sema tena ni wakati wangu. Sema tunastawi. Sema napiga hatua. Sema nasonga mbele. Sema tena nasonga mbele. Sema leo nimefutwa machozi. Na sitakaa tena kwenye mashimo. Na sitakaa tena kwenye mashimo. Sema kila milango iliyokuwa imefungwa ya kibiashara, ya kibiashara, ya watoto, ya maisha yangu, sema imefunguliwa. Sema leo natangaza imefunguliwa. Sema leo imefunguliwa kwa jina la Yesu, na hatua zangu zinaendelea mbele. Hiyo kamba miguuni, sema imekatika katika. Sema imekatika katika. Sema imekatika katika. Na aliyotumwa kunichelewesha, sema ataweza tena. Sema ataweza tena. Ule uchawi unayetumwa kutoka kazini, kutoka kazini ili kuleta uharibifu kwenye maisha yangu, hautafanya kazi, hautafanikiwa, hautafanikiwa. Maana imeshaambiwa kila silaha itakayeinuka juu ya maisha yangu haitakaa ifanikiwe. Silaha zote za uganga, za uchawi, za laana hazitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo nimehurumiwa. Kama mtumishi wa Mungu, sema leo nimehurumiwa. Jipige kifua chako mara tatu hapo, sema kama mtumishi wa Mungu, Yesu amenihurumia. Sema Yesu amenihurumia na ninasonga mbele na ninafanikiwa na ninastawi na hatua zangu zinaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka huu ni wa kwangu kwa jina la Yesu Kristo hai. Na neema ya Mungu ikawe pamoja nawe, na Mungu wa mbinguni akakuguse, na hatua zako zikaendelee mbele usiku na mchana, na usiwe hivyo tena kwa jina la Yesu Kristo hai. Na kuanzia sasa na hata milele na milele. Amina.